Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa.
Katika milima inayotazamana na mji wa Medellin nchini Colombia, yapo majengo ya kifahari kabisa ndani ya milima hiyo ambayo kwa sasa majengo haya yanatumika kama vyumba vya watawa wa kanisa Katoliki. Lakini kabla ya watawa hawa kupewa majengo haya mnamo mwaka 2007, majengo haya yalikuwa ni gereza ambalo lilijengwa mwaka 1991 kumuhifadhi mfungwa maalum raia wa Colombia. Gereza hili lilikuwa ni tofauti kabisa na magereza yote ambayo umewahi kuyasikia, kwani gereza hili licha ya kuwa mali ya serikali, lakini michoro yake ilichorwa na kubuniwa na mfungwa mwenyewe. Si hivyo tu, bali hata maaskari magereza ambao walikuwa wanalinda gereza hili walichaguliwa na mfungwa mwenyewe, na hata polisi wa nchi ya Colombia hawaruhusiwi kusogelea hata umbali wa maili 12 kwenye gereza hilo. Kama hiyo haitoshi, gereza hili lilikuwa na uwanja wa mpira wa miguu, lilikuwa na bafu lenye jacuzzi, lilikuwa na baa, lilikuwa na maporomoko ya maji, yani waterfalls, yaliyobuniwa kiustadi, na pia chumba ambacho alichokuwa analala mfungwa huyu kilikuwa na kitanda kikubwa cha duara chenye kuzunguka pamoja na television kubwa. Maajabu ya dunia. Kama bado wakaona haitoshi, kwenye gereza hili pia kulikuwa na chumba maalum cha michezo ya watoto kwa ajili ya watoto wa mfungwa huyu pindi akitembelewa na familia yake. Na pia ndani ya gereza hili kulikuwa na darubini kali ya kumwezesha mfungwa huyu kuangalia katika mji wa Medellin ambapo familia ya mfungwa huyo iliishi. Na kila siku jioni walitoka nje kibarazani kuongea naye kwenye simu huku akiwatazama kwa darubini. Gereza hili lilijulikana kama The Cathedral na lilimuhifadhi mfungwa muhimu zaidi duniani na binadamu aliyefinyanga na kuifanya biashara mihadarati iwe jinsi ilivyo hivi leo. Marafiki zake wa karibu walipenda kumuita El Patron, ikiwa na maana the boss, au El Zadere Cocaine, ikiwa na maana the tracer of cocaine. Lakini alipozaliwa wazazi wake walimuita Pablo Emilio Escobar Gaviria, au kwa kifupi muite Pablo Escobar, kama ulimwengu wote ulivyomtambua. Akiwa mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 7, ambapo baba yake alikuwa ni mkulima na mama yake mwalimu wa shule ya chekechea. Pablo Escobar alikuwa ni mwenye kutamani mambo mazito na mwenye maono makubwa tangu angali mtoto. Akiwa bado kwenye umri wa miaka 10, Pablo mara kwa mara aliwaambia ndugu zake na marafiki zake kuwa anataka awe na utajiri wa kiasi cha pesa bilioni 1 za Colombia pindi tu atakapofikisha umri wa miaka 22. Ndoto hizi zilimfanya ashindwe kumaliza chuo kikuu alipokuwa anasoma na kujiingiza katika biashara za halali na haramu, na hatimaye aliacha masomo chuoni. Moja ya biashara zake haramu za kwanza kabisa akiwa kijana chini ya umri wa miaka 21 ilikuwa ni kutengeneza vyeti bandia vya stashahada vya chuo alichokuwa anasoma na kuwauzia watu waliohitaji kwa ajili ya kwenda kupata ajira. Pamoja na biashara hiyo pia Pablo alijihusisha na kusambaza mizigo ya sigara na zilikuwa haziruhusiwi nchini Colombia. Sigara hizo ni hizi aina za Marlboro. Pia alifanya kazi kama mlinzi binafsi, yani bodyguard, pamoja na wizi wa magari. Moja ya matukio muhimu ya ujana wa Pablo yaliyochangia kuamsha ari ndani yake ni kufanya atamani kuwa mmoja wa manguli wa biashara haramu, lilipokuwa ni tukio ambalo alipofikisha umri wa miaka 26. Baada ya kufika umri huu, alifanikiwa kuweka benki kiasi cha pesa milioni 100 za Colombia. Mafanikio haya yaliwasha taa ndani ya kuamsha ari ya kutaka kuwa papa katika dunia ya siri ya ulimwengu wa biashara haramu. Katika miaka ya 70, mamlaka ya kupambana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya nchini Marekani US Drug Enforcement Agency, waliwahi kutangaza kuwa wamewekeza zaidi rasilimali zao kupambana na matumizi ya uingizaji wa dawa aina ya heroin nchini Marekani, na kwa maoni yao walisema kuwa wanadhani madawa ya cocaine hayakuwa na uwezo wa kuleta uteja, yani addiction, na kufanya mtumiaji kuwa mhalifu tofauti na dawa aina ya heroin. Hivyo basi walielekeza nguvu zao zote na rasilimali zao kupambana na biashara ya usafirishaji wa heroin kama kipaumbele chao cha kwanza. Hili lilikuwa kosa kubwa sana kwa upande wao, kwani kijana Pablo aliona mwanya huu na udhaifu huu upande wa DEA. Tunaweza kusema Pablo aliufahamu zaidi ulimwengu wa mihadarati kuliko DEA. Kitu kikubwa ambacho Pablo alikiona na watu wakiwemo DEA hawakukiona ilikuwa ni uwezekano, yani potential ya kuifanya cocaine kuwa moja ya madawa yenye soko zaidi Amerika ya Kaskazini. Katika kipindi hiki kulikuwa na watumiaji wachache sana wa cocaine nchini Marekani, lakini Pablo aliona fursa ya kuifanya mihadarati hiyo kuwa moja ya madawa yenye kuhitajika sana nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla. Kutokana na uzoefu wake wa ulimwengu wa kihalifu, Pablo aligundua kuwa zao la koka linalolimwa nchini Bolivia ambalo linatumika kutengeneza cocaine ni bora zaidi kuliko koka inayolimwa nchini kwake Colombia. Hivyo Pablo alidhamiria kuwa kama anaingia kwenye biashara hii inayosafirisha cocaine, ni lazima mihadarati yake iwe tofauti na bora zaidi kuliko cocaine nyingine za watu wanazotumia. Akadhamiria kuifanya cocaine yake iwe daraja la kwanza ili kuvutia watumiaji na kufanya soko lake likue haraka. Kama sehemu ya mikakati wake wa kuingia rasmi kwenye biashara ya kusafirisha mihadarati aina ya cocaine, mwaka 1975 kijana Pablo alisafiri mpaka nchini Bolivia na kukutana na Roberto Suarez Gomez ambaye marafiki zake walipenda kumwita El Padrino, yani ikiwa na maana The Godfather, kiongozi wa genge linaloitwa The Corruption. Suarez alikuwa ndiye mtu pekee anaendesha na kuratibu uzalishaji wa koka katika nchi ya Bolivia na Peru. Kipindi hiki Suarez tayari alikuwa na mtandao mkubwa katika Amerika ya Kusini. Alikuwa na jina kubwa, ushawishi na nguvu ya kijeshi. Hivyo haikuwa kazi rahisi kwa kijana Pablo kumshawishi Suarez akubali kufanya naye biashara. Huyu bwana Suarez alikuwa na nguvu kiasi kwamba alikuwa na jeshi lake binafsi la anga, Air Force, na wanajeshi wa miguu 1500 ambao walipatiwa mafunzo nchini Libya. Pablo alitumia uwezo wake wa kujieleza na uzoefu wake wa ulimwengu wa kihalifu kumshawishi Suarez na kumweleza kuhusu mikakati yake ya kuiteka biashara ya mihadarati ya cocaine nchini Marekani. Akamdadavulia jinsi ambavyo yeye Suarez atapata utajiri kupindukia kama atakubali kufanya naye biashara. Pia Pablo alimpa wazo Suarez na kutumia ushawishi wake aliokuwa nao serikalini, kwani Suarez alikuwa amefanikiwa kumpenyeza mdogo wake serikalini na kuwa waziri wa mambo ya ndani. Hivyo alimweleza ahakikishe wanakutana na kiongozi wa Cuba, wakimaanisha Fidel Castro, ili wamwombe kuwa mshirika wao katika mambo kadhaa. Swala hili lilifanikiwa kwani Pablo na Suarez walipata fursa adhimu na wakakutana na Fidel Castro, na ombi lao kubwa kwake lilikuwa kuwaruhusu kupitisha mizigo yao nchini kwake na nchi jirani pasipo bugudha. Pia walimuomba aruhusu ndege zao za mizigo zitue kwenye viwanja vya ndege vya Cuba na kujaza mafuta pale inapobidi kufanya hivyo. Castro akawakubalia kwa masharti mawili. Moja ni kwamba atakuwa anawachaji mamilioni ya dola za Kimarekani kwa huduma hizo, na pili, mihadarati hiyo isiuzwe ndani ya Amerika Kusini bali isafirishwe na kuuzwa Marekani, ambapo Fidel Castro alisisitiza kuwa atafurahi akiona vijana wa mabepari wakiharibika na mihadarati. Masharti yote haya mawili yalikubaliwa na Pablo na Suarez, kisha wakarejea Bolivia. Baada ya kufanya mazungumzo ya juu ya namna watakavyofanya biashara yao, na hatimaye Pablo na Suarez wakafikia mwafaka, na kwa mzigo wake wa kwanza walionunua nchini Bolivia kupitia kwa Suarez ulikuwa na kilo 14 za unga ghafi za cocaine. Baada ya unga ghafi kufikishwa nchini Colombia kwenye mji wa Medellin, Pablo alikuwa ameandaa jengo maalum la ghorofa mbili ambalo alitengeneza kuwa maabara maalum ambapo cocaine ghafi kutoka Bolivia ilichanganywa na malighafi nyingine na kuboreshwa zaidi kikemia na hatimaye kupata cocaine daraja la kwanza aliyohitaji tayari kusafirishwa nchini Marekani kwa walaji. Baada ya cocaine kutoka kwa Pablo kuingia kwenye soko la Marekani, uhitaji na biashara ya mihadarati ya cocaine Ilipaa kwa kasi ya ajabu na Pablo Escobar akaanzisha rasmi genge lake la biashara ya mihadarati na akaliita Medellin Cartel. Pablo akatengeneza mtandao madhubuti wa usambazaji wa mihadarati yake katika mji wa Florida na California pamoja na majimbo mengine ya Marekani. Pia akabuni njia mpya ya kupitisha mihadarati kupitia Bahamas katika kisiwa cha Norman Cay, takriban kilomita 350 kusini mashariki mwa pwani ya Florida. Ili kufanikisha zaidi azma ya Pablo Escobar, alinunua nusu ya kisiwa cha Norman Cay na nusu nyingine ikanunuliwa na swahiba wake wa Marekani alioitwa Roberto Vasco, ambaye pia alikuwa ndiye anamshughulikia masuala ya kibenki na uhasibu. Katika kisiwa hiki Pablo Escobar alitengeneza uwanja wake wa ndege, bandari, hoteli, nyumba za kuishi pamoja na ghala kubwa la jokofu maalum kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya cocaine kabla ya kusafirishwa kwenda Marekani. Kwa kifupi, hapa ndipo kilipokuwa kitovu cha biashara cha genge lake cha Medellin Cartel. Pablo Escobar alikuwa amepania haswa kuliteka soko la cocaine Amerika ya Kaskazini, na hii ilijidhihirisha kutokana na juhudi zake alizofanya kibiashara ili muda wote awe hatua kadhaa mbele ya tofauti ya washindani wenzake kibiashara. Mbali na vitu vyote vya haramu ambavyo alikuwa anavifanya na mipango ikiendelea madhubuti, Pablo alijitolea kweli kweli katika kuboresha huduma za kijamii kama vile kujenga mahospitali, shule, nyumba za wazee, nyumba za kuishi kwa ajili ya masikini, na akawekeza fedha nyingi kujenga miundombinu ya kanisa Katoliki na nyumba za kuabudia. Pia Pablo alijenga vyuo vya kuendeleza watoto katika mpira wa miguu. Alifadhili klabu mbalimbali za mpira wa miguu na kujenga viwanja vya kisasa kabisa vya michezo mingine. Ilifikia hatua mpaka Pablo alikuwa anawapa fedha taslimu wananchi wa Medellin ili waweze kujikwamua kimaisha. Mambo haya yaliwafanya wananchi wampende na kufumbia macho uhalifu wote aliokuwa anaufanya. Kwa mfano, katika mji wa Medellin ilifikia hatua kwamba wananchi wote walikuwa ni walinzi wake binafsi, kwani walikuwa wakimtonya kila walipoona polisi wageni wakiingia hata kwa siri kwenye mji huo, au wakati mwingine walikuwa wakitoa taarifa za uongo na kukataa kusema chochote pindi wakiulizwa na vyombo vya ulinzi kuhusu nyendo za Pablo Escobar. Hii ilimfanya Pablo azidi kujizatiti na kuongeza mahaba kwa wakazi wa Medellin na raia wa Colombia kwa ujumla. Pablo aliendelea kuwa na mahusiano mazuri na wananchi wa Colombia. Kuna usemi wanasema, adui wa adui yako ni rafiki yako. Swali, je, inakuwaje pale adui wa adui yako akitishia maslahi yako? Kwenye kisa hiki sehemu ya pili nitaeleza kwa kifupi kuhusu kuibuka kwa genge lingine ambalo nalo lilishamiri katika biashara ya cocaine lililoitwa Cali Cartel, hivyo kufanya kuwa na uwepo wa magenge mawili yanayoshindana kibiashara, yani Medellin Cartel chini ya Pablo Escobar na Cali Cartel.